Umiza mengi tu, maana kwa sababu naweza kwenda kusimamisha gari au usafiri toka hapo mwanzoni, basi mtu anajibu ya, kama tuseme wakati huo ndo hazijaja gari haya mabasi, tunatumia zile haisi, basi mtu anakwambia yeye ana uwezo wa kulipa kiasi gani, dola shilingi ngapi, mimi nishindwe kulipa? Hili limenitokezea. Kuna na siku nyingine ndio safari yangu tena, nikaenda kasubiri usafiri, nikamkuta mtu keshakaa, nikamwambia kaka we sogea tuwe wote, wakati kule mbele mara nyingi kuna nafasi mbili za watu wawili tuseme, alafu ya tatu ndo dereva. Nikamwambia sogea tukae wote. Jibu akanambia na mimi mtu kama wewe. Umeona sasa? Sasa ukikuta kama hizi, kama huna moyo, lazima utavunjika moyo. Maana kwa sababu mimi nimezungumza naye masuala mengine, ye ananijibu anavyotaka yeye. Ikabidi mimi usafiri ule nikaachana nao, nitafute usafiri mwingine, nikapata kwa roho ya Allah aliyoipanga Mungu, akanichukua mimi nikafikishwa katika biashara zangu au katika kazi zangu.
Uhali gani mtazamaji wa VOP TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi kizuri cha Bila Pazia. Kipindi hichi kinakujuza wewe mtazamaji mambo mbalimbali yanayohusiana na wanajamii. Ikiwa leo ni Ramadhani ya tatu, tunaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya njema, na walio wazima Mungu awajalie wazidishie uzima, waendelee na shughuli zao za kawaida. Hii tumefika katika mtaa wa Amani Bopa na kukutana na mjasiriamali ambaye anajishughulisha na ufumaji wa mashuka. Ona, mama huyu ni mlemavu wa miguu. Licha ya ulemavu wake mama huyu, lakini bado anajipambania kutafuta kipato chake cha kila siku ili kujikomboa kiuchumi. Jielezea ni kwa nini amejikita katika shughuli hii ya ufumaji wa mashuka. Twende tukamsikilize maisha yake halisi, changamoto zake na mafanikio yake aliyopata katika ufumaji wake huu wa mashuka. Twende mtazamaji.
Naitwa Fatma Zahoro Suleiman. Mwanzoni nilikuwa nakaa Magogoni Kidatu. Sasa hivi nimerudia nyumbani, kwa hivyo niko Amani Bopa. Naendelea na mradi wangu wa ushonaji wa mashuka. Umaarufu wangu ni ule ule, Bi Fatma Zahoro, umaarufu Bi Mashuka, mapazia, kala za mapazia, mikoba pamoja na vipepeo. Hizo ni jumla ya shughuli zangu nazojishughulisha nazo katika ujasiriamali wa kwangu. Hii kazi kusema kweli niliipenda tu moyoni mwangu. Ikabidi nikaanza ndogo ndogo kufanya kazi za mikono, bado niko mdogo. Lakini baadaye tena ikabidi mimi nikaachika ndani ya ndoa, ikabidi nikaja zangu mjini. Wakati huo uhai wa marehemu dada yangu akanifuatilia sehemu ya umoja watu wenye ulemavu. Nikaenda nikasoma kwa muda mwaka mmoja mnamo mwaka 97. Nikaenda nikaendeleza na kazi za ushonaji. Huko ndo nilikojifunza zaidi kazi za mikono. Niliendelea kushona kanzu za kawaida, nikaendelea kushona nguo za watu wazima, nikaendelea kushona hata na nguo za smoking. Hata baadaye sasa hivi nikajikita kuingia ndani ya ushonaji wa mashuka, mapazia, vipepeo pamoja na shiriki na kazi za mikoba. Niliweza kutokana na nilipomaliza ule mkataba wa kumaliza sherehe za kazi za mikono, nilikuwa tayari niko mama nyumbani. Nikachukua hatua ya mawazo tu, mimi tayari nishamaliza kazi, itakuwa mimi ni mama wa nyumbani tu, kulala kuamka, wakati huo ndio tuko pamoja na marehemu dada yangu. Nikamwambia dada, mpaka sasa hivi mimi kutokana na hali itabidi mimi nipate kitendea kazi. Akaniambia sasa utakipata vipi kwa hafla, pesa hatuna. Akaniambia labda nikupe changu uendelee uanzie. Sasa hicho mimi kaanza kukushanya kidogo, pata 2000, 5000, 10 na kushanya nanunua vifaa, nikawa natumia cherehani ya marehemu dadangu mpaka nikapata hatua ya kununua chombo changu mwenyewe kujitegemea. Tunaendelea na kazi hizo hadi hivi sasa. Kwa hiyo na watu kama wale, mimi napenda sana kuwasisitiza, ikiwa mikono yetu iko amfiti, basi ni bora kufanya kazi kuliko kupita na vikombe tukawa tunaomba au kulala tu nyumbani, kwa sababu kuna ulemavu wetu sisi unategemea. Kuna wengine wengi familia tunakuwa mizigo ndani ya familia zetu kutokana na hatujishughulishi na kazi. Lakini sasa wengine ambapo ni kama mimi mikono yangu iko amfiti, kwa hiyo nafanya kazi yoyote ambayo nitakayohitajia. Sasa hivi mimi nikae kitako nifanye, nafanya. Sema itakuwa ugumu wangu nini kunyanyua kitu tu ndo siwezi, lakini sasa kwa karibu na mwenzangu ninyanyulie kitu fulani nisogezee, au kama mfano kitendea kazi ndo tayari kiko chumbani.
Umeona eh? Sasa mimi nikikitaka hicho, mimi naagizisha, jamani nisogezeni cherehani kwa hapa ukumbini. Tayari mimi naendelea kufanya kazi zangu hapa hapa. Usiku ukiingia nishafunga kazi tayari, nisaidieni kurejesha ndani kutokana kile kitu ni kizito. Lakini jua hivyo katika pirika zangu pia, kama hapana mtu naweza kuburura cherehani nikatoa na nikaeka hapa nikafanya kazi zangu kama kawaida. Nimehamasika na kazi ya ujasiriamali wa kazi zangu za mikono sihaba, namshukuru Mwenyezi Mungu, napata tija naiona hata kama ni ndogo ndogo, lakini nafanikisha. Wateja Allah anajalia, wanakuja hawaji kwa kishindo. Na nilipopata fursa ya kujaliwa kwa nitolewe ndani ya matangazo, nilipokea simu nyingi sana, lakini Allah alijalia wale watu baadhi ya mmoja mmoja sana waliendelea kuja kufata mashuka yangu na kazi zangu, lakini wengine waliniahidi watakuja, lakini bado Allah hajajalia kuja kuendeleza kununua biashara zangu. Wananiuliza tu ndani ya mawasiliano, je, mapazia unayo? Ninayo. Nitakuja. Shuka unalo? Ninavyo. Saizi na mimi nategemea ukubwa kitanda chako, ikiwa 6 kwa 6 namwambia bei, ikiwa 5 kwa 6 namwambia bei, na bei ziko tofauti kutokana na hali ya utendaji wa hizi kazi zangu, kutokana na hali zangu. Allah kajalia, niliwahi kuolewa na nilipata watoto wawili. Mmoja huyo dada huyo hapo nilomwita kwa tule Rehema, simu yeye kapiga kakaako. Mmoja jina lake Yusuf, lakini yeye anaishi shamba, na Mwenyezi Mungu ajalia na yeye huyu kishapata ndoa, akapata watoto watatu, na huyo Yusuf tayari kishaoa na kishapata mtoto mmoja. Changamoto kubwa ninayoipitia makazi. Makazi yananisumbua, maana leo nahamia hapa, kesho nahamia pale, kesho kutwa nahamia pale. Nataka kilio changu hichi kisikike kunako serikali, nisaidiwe pa kukaa. Maana ninahisi nikipata pale pangu, kama serikali ikisaidia kunijengea au ikinipa nyumba, basi japo chumba kimoja mimi nifanye ni mlango wa kuendeleza hizi biashara zangu. Yani kama huku nashona ndani, alafu natia dukani pangu iwe maeneo ya karibu na mimi na hizi hali zangu, kuliko kuwa kama mfano niwe hapa alafu mlango nikaufuate darajani au nikaufuate kibanda maiti au nikaufuate Kwerekwe, na ile inakuwa ni changamoto katika usafiri wa magari. Lakini sasa Allah akijalia kheri, kilio changu hichi kisikike kwa mheshimiwa, nipate makazi hapa pangu mimi mwenyewe, basi niko tayari na mlango niupate hapo hapo. Nikishamaliza kufanya kazi zangu za ushonaji hapa, natia kuna kwa mlango wangu pale, naendelea huku kushona na huku na kuuza bidhaa zangu. Kwanza mazingira yanakuwa kama mfano mlivyoiona njia ya kujia huku. Njia hii ina changamoto na mimi wakati wa kutoka na wakati wa kurudi, kwa sababu pale pana mawe na pale ule muinuko. Sasa ule mimi nikishuka nashuka kwa spidi. Sasa nikiwa peke yangu inaweza wheelchair ikanidondosha chini. Kwa kupandisha inakuwa kidogo ni ngumu. Natumia nguvu sana kupandisha kuweza kufika nyumbani. Hiyo ndio changamoto hizo. Na katika nyingine changamoto nyingine zinakuja ndani ya usafiri. Usafiri naweza kusubiri kama gari ya kwanza mimi niseme nende mjini, naweza kusubiri gari mbili tatu, wakanikataa makonda na madereva. Wengine wananiambia huyo wewe usiingie, sasa subiri gari ya nyuma. Nitaweza kusubiri nyingine, nyingine ikija imejaa sana. Sasa kati imejaa sana, vile vile itakuwa na mimi mwenyewe sina nguvu. Lakini kuna baadhi ya wengine hata wakisimama waseme wananichukua, tayari wananitolea lugha chafu ambapo nakuwa sifurahi ndani ya nafsi yangu. Saa nyingine mpaka usafiri naweza kumwambia basi nendeni, kutokana na ile hali ya ile maneno maneno, na kwa moyo wangu hauchukui, kwa sababu na mimi kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuambia, wewe mtu mwenye ulemavu lakini usijiweke ndo mtu mwenye ulemavu, usijibweteze, changamka, shughulikia kazi zako, na wewe jione ni sawa sawa na sisi tuliokuwa hatuna ulemavu. Kwa hiyo sasa mimi taswira ile imeniganda mpaka leo, mimi najiona ni sawa sawa na wenzangu. Kwa hivyo na mimi ni pirika zangu changamoto, niende usafiri unanipa changamoto, lakini bado mimi sijavunjika moyo na najitahidi Allah anzidishie nguvu nisivunjike moyo, kazi zangu ziendelee. Kwa hiyo tunaomba naomba katika changamoto za usafiri, Allah ajalie inshallah madereva wetu wazidi wengine wenye imani zaidi. Allah ajalie kheri inshallah, wazidi kutusaidia katika masuala ya usafiri, kwa sababu majukumu mengine lazima tufuatilie. Maana kama mimi hapa naweza kusukuma wheelchair mpaka kufika darajani, na nitanunua majora yangu nahitaji, natia mkobani na beba. Sasa ile kutoka kule tayari mimi nishabeba ni mzigo. Sasa nirudishe tena huku kupandisha vilima inakuwa ni changamoto kwangu mimi. Sasa pale itabidi kwa vyovyote mimi nipate usafiri nije zangu huku, inisaidie mimi nije nishuke hapo kituoni Bopa, tayari mimi nibebe mzigo wangu mimi nije zangu nyumbani nao.
Unaona changamoto zetu zinatupata ni kama hivyo. Au naweza kutoka hapa nakwenda sehemu yangu yoyote kibiashara, nishatia mzigo wangu mkobani, shamba fulani nategemea niende nikapeleke mzigo. Tayari pengine nikifika kule nitaweka mzigo wangu tayari utatoka, au kama mfano tuseme mazingira maonesho, mimi mwenyewe nashiriki sana, changamoto zinakuja ndani ya biashara. Ndio Bi Fatuma mashuka. Biashara zako nzuri lakini haya nimeshaona zimependeza tu. Biashara ngumu haziendi, tunakaa nazo sana majumbani. Kwa hiyo na hii changamoto inatupata, lakini tena ndo tunakwenda kupata ile kujitangaza, kujuana na wenzetu, kujuana na wageni tofauti tofauti watakuja. Wengine wanahamasika waje niwafundishe, wengine wanahamasika ndo kama hivyo aje tu kuona na kurudi, lakini na kwa wengine wagumu kidogo kununua bidhaa zetu za hapa hapa Tanzania. Mtu anahiari akanunua. Napigiwa simu, au mashuka yako wewe ya Kigoma. Naambia ngumi hapa hapa ya Kitanzania kwetu, sio ya Kigoma. Tanzania ya Kigoma, basi siji Tanzania ya Kigoma. Naambia mimi hapa hapa kwetu Tanzania na kila kitu natengeneza mwenyewe. Kwa hivyo sio ya Kigoma. Basi mtu ana ghairi aje. Au anaweza kutokezea mteja akaja akachagua, hili hapa, hili hapa. Kitanda chako size ngapi? 6 kwa 6. Basi mimi nilikuwa nataka le 5 kwa 6. Hili kubwa hili. Analiacha shuka, anaondoka na kwenda zake. Tena hapo unaweza kukaa miaka miezi 3, miezi 4 mpaka 5 hajatokezea mtu mwingine yoyote kuja kununua jingine. Tayari biashara zinaendelea kulala kwa watu kama sisi. Kwa hiyo sisi tumo ndani ya heka heka ya kujituma, lakini bado changamoto zinatukuta kubwa kwa watu kama sisi, lakini bado mimi bado sivunjiki moyo. Na wale wenzangu wanaoshiriki masuala ya biashara na waomba vile vile wasivunjike moyo, maana ile changamoto ya kupita na vikombe ile inauma, kwa sababu sasa na wale wenzetu wanaopita na vikombe wakaomba wao, mtu akinikuta na mimi ananigaia shilingi 100, mimi moyo wangu unakuwa haui tayari, kwa sababu shilingi 100 nisaidie nini na wakati mimi ninafanya kazi yangu ya uhakika, mimi najituma kisawa sawa. Sasa nitakuta saa nyingine naambia mimi shilingi 100 hii chukua wewe mwenyewe, maana hata mimi nifanye nini? Hata pipi hununui, hata ukimpa mtoto sasa hivi nyingine pia inakuwa inadharaulika. Maana angalau nakusudia kama kunisadakia nipe alau 500, kwa sababu si umenikuta na safari zangu, nikichoka huu mwendo ile 500 mimi naweza kusubiri usafiri ikanisogeza mbele katika safari yangu au ikanirudisha katika safari yangu. Lakini leo mtu ananikuta ananisadakia shilingi 100 au 200, wakati hizi hazikizi nauli, hii inauma kwa watu kama sisi tulizoea kujituma. Na wakati napita safari zangu simwambii nigaie. Umeona? Sasa hii lazima hii changamoto inakuwa inauma. Sasa kama hii hawa wenzetu wana tabia hizi, sasa wamekuwa wanatushirikisha na sisi tulikuwa Wazanzibari tunafanya kazi zetu za kujiendeleza kimaisha. Hii inatupata na sisi ambapo hatukuyazoea yale. Kwa hiyo tunaona aibu mtu kukugaia shilingi 100 wakati kama hivi mimi kazi mwenyewe naweza kufanya, au naweza kutoka hapa na biashara zangu nikaenda sehemu fulani, ndo kama hivyo watu wakanambia niletee, nataka, na mtu akachagua chagua, matokeo yake akwambia basi mimi nazo pesa nusu. Ukishampa kwa pesa nusu ndio utamwamini, matokeo yake hakulipi tena pesa zinazobakia. Pia na hii changamoto inatokezea na ishanitokezea si mara moja si mara mbili. Mpaka sasa hivi nimeamua mtu anataka shuka, bora pesa nusu anipe nizishike, akija akimaliza salio lake tayari mimi namkabidhi mzigo wake. Kutoka na kuepusha hii changamoto ya kupewa pesa nusu alafu mtu akishachukua shuka alafu kupita hapiti. Na ukimpigia simu anakuambia njoo tarehe fulani, na pengine tarehe fulani utapokwenda tayari yeye kafunga mlango, unaambiwa kaondoka, sasa muda wiki hapa hayupo. Umeona? Sasa na ile changamoto inakuwa tayari mwendo wenyewe ndo huu, nisukume wheelchair mpaka ndani chochoroni, njia za ndani. Alau sasa hivi ndo kidogo si haba, tunamshukuru Mheshimiwa Mwinyi anajitahidi njia za ndani kidogo kutupunguzia majukumu ya changamoto, lakini bado mazingira kwetu sisi yangali magumu kwa watu kutumia wheelchair. Maana saa nyingine si rahisi kwa kila kati niwe na mtu anipeleke. Itabidi mimi nijitolee tu, mimi mwenyewe shanuivia hapa, kama kachelewa kidogo mimi napokuambia kama msingenikuta. Maana nataka nitoke nifuatilie majukumu yangu. Naona sasa nishajipanga hapa. Maana mradi wangu huu tayari nina mradi mwingine umeshazaa. Mimi yani na mlango wa duka ndio nilipokuambia najiandaa masuala kutengeza juisi, nikesha nategemea mimi niingie shamba. Leo hii mimi kakaangu ndo nizungumza naye, kanampigia simu toka juzi, nifuate nini sadaka ya futari nikachukue. Basi ule muda wa kwenda sijapata kwa hizi kazi zangu. Umeona? Jana nimekaa hapa hafla mara moja na kata kata mashuka hapo, nimepigiwa simu moja lemavu. Nimeitwa hafla tu na Bi Salma, wewe unamjua. Na Bi Salma nimekwenda kule kanigaia mzigo wa sadaka, nimerudi zangu hapa nishachoka tayari. Yaani sikushughulikia tena kazi nikashughulikia kazi ya kupumzika na kufanya kazi zangu nyingine.
Umeona? Alafu isitoshe mimi sasa hivi niende shamba. Alafu isitoshe sitopata kurudi kwa leo, itabidi nirudi kwa kesho, na kesho niende shamba tena nyingine nikachukue kilingo cha wajukuu zangu jeke kitako hapa niwashone nguo zao. Sasa hatuna kazi sasa hivi, tunafanyia mazoea. Nimeahidiwa mikopo mpaka naiozea huko Umoja Watu Wenye Ulemavu, tumeandikishwa, tumejaza fomu, tumefanya kila kitu, lakini mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia kimya. Na tumeahidiwa tutapewa 500,000 tu, lakini mpaka hivi sasa hivi kwangu mimi hazijafika mpaka hii leo. Kwa hivyo mimi nimetulia hapa kama moja. Kwa hiyo sasa hivi na kama kipindi cha sasa hivi. Kipindi cha sasa hivi mimi ndo nikae kitako ndo nishone, kwa sababu sikukuu hii na watu wengi wanataka biashara ya mashuka na mapazia kwa ajili kupamba mtu ndani mwake. Ndo ninaganda kwa sababu salio sina kwenda kufuata vifaa nikaja nikashona. Kwa hiyo hapo mimi nishtumie nilichokuwa nacho tu kidogo kidogo, nichange huku kidogo na huku kidogo, niweke kazi zangu mimi alimradi niendelee na kazi zangu. Tena ile mteja akija japo mawili matatu yale mashuka akute achague litalomrizi, tena mimi naachia sadaka yangu na nachoachiwa hicho hicho hapo. Nakihitajia nikanunue vitu tena vile vile vya ushoni, na mimi nahitajia kula yangu pale pale, nahitajia nauli nitoe pale pale. Kwa hiyo bado niko changamoto kubwa boss kwa sasa hivi. Lakini kama mfano nikisema hapa nataka kama 200,000, basi inaweza kufanywa maarifa siku 3 kwa 4 nikapewa. Lakini sana familia yenyewe nyonge sana, kwa hiyo na hiyo hata nikiitaka kwa hafla haipatikani kutokana na hali ya kimaisha. Kushona mafanikio nikiuza ndo naipata pesa japo kwa ndogo, naridhika na ninachokipata mwenyewe. Na mafanikio vile vile ndo tayari mimi nimezalisha, ndo huo mlango mwingine nimemweka mwanangu mwanamke. Kama siku nyingine pata wasaa naweza nikakwambia leo njoo niko dukani Nyerere hapo skuli, kiduka changu kiko pembeni hivi. Hapo ndo anauza mwanangu wa kike, tunauza uza juisi, vyakula vikavu vidogo vidogo, sijui katika makwaru nini biskuti hizo, vipipi pipi, ndo tumeweka sehemu hiyo. Changamoto kubwa sana. Na mimi ninapowakuta baadhi ya wenzangu watu wenye ulemavu, huambia nyinyi, wewe umekaa hapo, familia yako iko wapi? Kwa nini mnafanya swala kama hilo? Humuuliza maswala. Ah, mie maana yake ndo nataka pesa. Naambia sikiliza, wewe familia unayo, isipokuwa hiyo familia ilikuwa ikuchongee meza, ikuwekee, ikakuchukulie bidhaa sokoni, kama msimu wa matunda ukakuchukulia kama embe, machungwa, unakufungia mfuko alfu alfu, wewe unakaa kitako hapo unauza, unapata riski. Unaonaje ukifanya swala kama hilo? Basi ndo kupigwa na jua kuta kukaa na kikombe. Inakuwa hii ni changamoto kwetu sisi. Lakini visa mikono iko mfiti, unaweza kutia biashara zako mifukoni ukauza alfu alfu kuliko kujitegemea namna kama hii. Maana kwa sababu saa nyingine hawa wanauma kweli, maana kwa sababu ile hali na familia vile vile. Kama mfano mimi familia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru inanisaidia, na mimi najisaidia ndani ya familia. Sikujiweka ni kama mtu mwenye ulemavu tu wa kutegemea zaidi. Najituma sawa sawa katika kadiri ninavyoweza kwa uwezo wa Mungu. Lakini sasa inakuja kama sisi baadhi ya watu wenye familia, ile familia sisi ndo itusimamie sisi kutuongoza, basi bora ituwekee zile biashara, tuwe tunafanya zile biashara kuliko mtu mwenye ulemavu kamkuta karekwa kama kule jua lake linampata kutwa nzima, au kaikiwa na kimwamvuli, pengine ikinyesha na mvua pale pia ni mtihani kwake, na yeye anatumia wheelchair, hajui aondoke vipi akajifiche sehemu gani. Sasa kama kupata hii familia, ibora iwaekee zile meza, iwaekee na vyakula vya matunda au na miradi yoyote midogo midogo kuwasaidia na wale ni kama vile, kuliko kuwa kupita na vikombe kwa kunaomba. Ile kwetu sisi ni aibu kwa watu kwa Zanzibari, hata kama si Mzanzibari, ile kwetu sisi ni aibu. Wito wangu mimi kwa serikali, sisi baadhi ya watu wenye ulemavu tusaidiwe ikiwa kifedha, tujitegemee. Maana kama kifedha naweza kununua mwenyewe kijisehemu nikajenga sehemu yangu, au serikali inijengee nipate na mimi pa kuishi katika hizi kazi zangu, niwe na utulivu nazo, nisiwe leo niko huku kesho kutwa niko huku. Maana kama nilipojitangaza tangazo la mwanzo limetoka tayari mimi niko Magogoni Kidatu. Sasa hivi wengine watakuja kulisikia tayari Bi Fatuma Zahoro kashasema yuko Amani Bopa. Umeona sasa? Sasa sijajua na hapo pengine Allah ameweza kuleta kheri nyingine, sijajua nitatulia wapi zaidi. Sasa nimekuwa mimi mtu wa pirika tu ni kama hivyo hivyo. Sasa kama ninavyokwenda na hizi kazi zangu ninapoishi na mimi na maisha yangu ni vile vile. Lakini sasa nikipata pahala pa kudumu hasa, basi najulikana wapi bibi tukimpata sisi tutafanya letu, au wapi tumpate. Wakenda idarani pale namba yangu wataipata na watanipata mara moja. Za hivi vitu mashuka yanakuwa mengine 6 kwa 6, naanza 55, 5 kwa 6 naweka 45, kitanda cha 4.5 naweka 40,000. Mapazia inategemea na michoro, lakini katika hiyo mashuka kuna mengine yanafika mpaka shuka 80, 90 mpaka laki, inategemea na michoro. Mapazia yanakuja haya, kuna mengine yanakuwa 12,000, mengine 15,000, mengine yanakuwa shilingi 8,000, inakuwa inategemea na quality ya ile kitambaa ninavyoweka mimi mwenyewe hadi katika ushonaji. 012 alafu 55 alafu 06 alafu mwisho 21. Hii ndiyo ya Tigo. Ya Zantel 0776471296. Ya Zantel 0776471296. Hizo ni namba zangu mimi, popote napatikana.
Mtazamaji wa VOP TV, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Licha ya ulemavu wake wa miguu aliokuwa nao, lakini bado anapambana ili kujikwamua na maisha yake ya kila siku. Bibi huyu tumepata kusikia historia yake, tumepata kujua changamoto na mafanikio anayoyapata katika ufumaji wake wa mashuka. Bila shaka umepata kujifunza mengi kupitia mwanamama huyu mjasiriamali wa mashuka. Kutoka hapa katika mtaa wa Amani Bopa, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Endelea kuangalia VOP TV na vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Bye bye.